No. Hii kitu jana yenye nilichapwa siwezi, haiwezi rudiwa tena.
No, hapana mama. Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Atoke.
Hapana.
Atoke.
And who will conduct this? Because a doctor is always needed kwa kitu kama hii. These are very
Hizi ni vitu za hata kutestia tu ni kwa nyumba. Mahali nilinunua nikaambiwa hizi ni vitu hata unatestia tu kwa nyumba.
Oh. Okay.
Hazina complication.
Now, why don't you be wewe ulisema ulienda ukapimwa.
Si ati zina complication. So
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Karibu Samarita.
Asante, asante.
Karibu.
Asante.
Leo niko peke yangu.
Pole nimechelewa kidogo, kuna tushughuli kidogo nilikuwa nato. So nikasema juu uliniita, unajua ukiona mtu ameitwa na mzee lazima kuna jambo.
Ni kweli. Na umefanya mzuri sana.
Yes. Tena
Nilikuwa nimesema nikungoje tu. Najua nayo mambo ishatokea kwa boma.
Yes.
Na at least uliamua tu usaidie na kusaidia ni mzuri.
Yeah. Yes.
Jana hukuwa na kuna mambo ilitoka toka hivi kwa sababu niliweza kumpigia Susan na nikamwambia ningependa at least hata kama nikuwe na amani kwa hii ndoa, kwa sababu hii mambo ilitokea na singependa iende wapi, iende hata kwa majirani wajue, oh, hawa watu wanakaanga namna hii, hawa watu wanakuanga hivi. Unajua saa zingine kuishi mzuri na majirani, saa zingine hampatiani mambo yenu yote. So nikaona nimuite nani, nikamuita Suzy ili aweze kuniangalilia simu ya nani, simu ya mama Mwangi. Lakini maajabu yakatokea, hata mimi nikashtuka. Na venye nilishtuka nikashindwa sasa hapa ni kuisha ama ni nini? Kwa sababu tulipoangalia ile simu tulipata kuna kijana walikuwa wanafanya nini? Kijana walikuwa wana uhusiano na yeye. Lakini ikawa yule kijana alikuwa yuaishi hapa. Alikuwa ni tenant.
Oh, okay.
Na huyo kijana ikawa kuna wakati walikuwa na uhusiano na nani? Na Recho.
Oh, okay.
Na venye walikuwa na uhusiano na Recho, mimi si ati sikujua, nilijua. Lakini kama mwenye boma nikamwambia okay, kuongea sio mbaya, lakini lazima ufanye nini? Lazima ujichunge.
Okay.
Ujichunge, at least kama ni kuongea mtu ongeleshana kila mtu vibaya, jua hujui kesho yake.
Ni kweli ya.
Huwezi jua kesho ya mtu. Useme ati huyu sitaongea naye, sitafanya nini, ongeeni tu, lakini ni mzuri ujue mbele yake ana plan namna gani.
Okay.
So nilikuwa nampa hiyo tu nini? Ushauri. Unajua mama yake ni kelele kelele, labda angejua angemchapa tu ama amwambie oh, acha kelelesha.
Yeah. Yes.
Ukimwambia mtu acha kitu huwa ndio anafanya, lakini ukimwambia nenda hivi polepole ataenda nini?
Ni kweli.
Kumbe walikuwa na mahusiano pia, na ikawa walikuwa pia na uhusiano na nani? Na mama Mwangi. Hili jambo likanishtua sana.
Hebu ngoja, kijana alikuwa na uhusiano na your daughter.
Alikuwa na uhusiano na my daughter.
Okay. Nilikuwa naambiwa hiyo story na Suzy, ilinishtua sana nikashindwa kwani hii familia iko na mambo gani?
Lakini sasa hata mimi lakini sasa si unaona kijana akisema, alisema ati ya kwamba ni kazi iliisha, akakosa rent.
Hapa sasa.
Naye mama Mwangi akachukulia nini advantage ya yule kijana.
Ile kazi alikuwa anafanya ni kazi iliisha,
Kazi ilisha, sasa hana pesa.
akakosa rent.
So ile kukosa rent ikawa sasa akafanya nini? Akamda ni kijana tu. Na venye ni kijana akaambiwa hatalipa rent.
Okay.
Wakifanya nini? Na isijulikane. So ni kitu ilikuwa inaendelea. Unajua sasa wakifanya hivyo maybe hata Rachel hawezi jua.
Yes.
Lakini walikuja kuacha, alikuja hata yeye kuhama, sijui nini iliendelea, labda walikosana, akaona hata anafanya mbaya, akafanya nini? Akaamua kwenda. Alipoamua kwenda, mimi nikajua wako na nini? Na mahusiano. Tena ikanishangaza sana, nikasikia naye Masi hapa anasema ati tuko na uhusiano na nani? Na Rachel. Lakini ni ile fatherly love. Lakini sasa kwa sababu alisema mimi hata sijui ni nini, lakini nikasema tu ninyamaze.
Oh.
Kwa sababu hata Mungu anajua kwamba kitu kama hiyo siwezi nikaifanya na sijafanya kitu kama hiyo.
Lakini tuko na uhusiano wa karibu sana, lakini sio kimapenzi. So sijui Mercy kwa nini alisema hiyo, though tutaongea na yeye.
Ngoja nikuulize, Baba Mwangi.
Tutaongea na yeye.
Kwa nini uko na wasiwasi? Nimesikia umetaja hapa. There are so many things ambazo zimekuwa zikisema kukuhusu. Na unajua mimi sipendi kufichilia mambo. Napenda kuwekelea kila kitu waziwazi kwenye meza.
Kweli. Yeah.
You and your daughter. Is it true that mmekuwa in a relationship? Unajua wanaume huongea.
Yeah, wanaume huongea. Lakini hiyo ni kitu mimi sijawahi fanya. Sijawahi kuwa in a relationship with my daughter. Hata nashindwa ni nini ilimshika. Amekuwa kama mama yake naye.
But you've never talked like that wakiwa hapa waliku.
Unajua sasa
Ulisemekana umekuwa in a relationship, then you went silent. You never, hata huku kujidefend ulisema hata umenyamazia kitu kama hiyo.
ni kushangaa nilishangaa. Unajua kuna kitu kingine mtoto anayesema ushangae ushindwe, sasa huyu nitamfanya namna gani? Unaona? Ushindwe sasa itakuwa namna gani? Na unajua kuna mambo mingi sana ambayo inaendelea kwa ambayo hawajuangi, ambayo mimi ninaijua. Unaona? Lakini ingine ushindangi ukisema unajua hii ilitokana hivi na hivi na hivi. Lakini wewe shinda ukisema unanyamazia.
Wewe hujai kuwa na uhusiano wote na Rachel?
Ah, sijawahi. Sijawahi.
But aliongea na confidence akasema wamekuwa Rachel
Time will come.
Has she ever been pregnant?
Time will tell. Yes, she was pregnant. Aliniambia. Lakini sasa mimba haikuwa yangu.
Na mimba haikuwa yako?
Na venye haikuwa yangu, sasa mimi nikaona, nikamuuliza kijana alienda wapi? Mnaongeanga na yeye? Hatuongeangi na yeye. Sasa nikaona hapa kama haongeangi, aliniambia aliniwacha, akaniwacha na madharau, lakini hakusema ni kwa nini. Lakini sasa ndio nilikuwa sasa nikulete nikuonyeshe wakati kijana alikuja na Rachel pia alikuwa hapa. Haikuwa a very good scene. Kwa sababu ni kama Rachel alikuwa na uchungu sana. So mimi ni hata nikasema hata simu ya huyu nione kama bado wanaendelea na uhusiano, juu nilikuwa nataka nijue kama kijana alienda, labda alienda akawacha huyu kwa sababu huyu ndio ako na pesa na ndio anampatia pesa, waendelee na uhusiano na nani? Na mama Mwangi. So nikataka nijue, juu aliniambia waliwachana na hiyo mahusiano na yeye alienda na akaenda kabisa. Nilitaka nijue wana uhusiano yoyote. So ndio nijue kama wana uhusiano, ikabidi nilikuwa nimechemka sana mpaka ilibidi hata nichukue kisu niwadunge wote.
Na unajua mtu kudunga mtu haiwezi maanishi chochote. Because saizi unaweza toa kisu na udunge mtu. Lakini ukidunga mtu inakufaidi na nini?
Ni hasira. Hasira nilikuwa nimekasirika.
Okay, sababu ya kuniita ni gani?
Sababu ya kukuita ni kwamba wakati ile simu iliangaliwa ya yule kijana, ilipatikana message yake na Rachel. Sasa hapo ndio nikashangaa zaidi, kwa sababu walikuwa wamejibizana kwamba kijana inaonekana ni mgonjwa, na akamwambia enda uponyee magonjwa zako na wapi, sitaki mambo yako, na ugonjwa ni ukimwi.
Ni mgonjwa. Nani ako na ugonjwa wa ukimwi?
Steve.
Anaitwa Steve.
Anaitwa Steve.
Steve ndio boyfriend ya.
Steve ndio boyfriend ya Rachel. Ndio maana wakafanya nini? Wakaachana. Lakini Rachel hajawahi fanya nini? Hajawahi nitajia kitu kama hiyo. So mimi nilishangaa. Nikashindwa. Unajua sasa niliona kama Rachel wako na uhusiano na Steve. Steve ako na uhusiano na mamake. Naye mimi ndio huyo. Si tuko na mama yake.
We.
Sasa kama ako nayo, ameambukiza huyu, ameambukiza yule, hata mimi si nimeambukizwa. Na hata Mercy pia ameambukizwa. Sasa mimi nikashtuka sana. Jambo hilo likaona sasa ni kama familia sasa imefanya nini? Imeisha yote.
Ushaenda test?
Mimi nishafanyiwa test, ni huwa nafanyiwa mara kwa mara. Na hata sababu ni kuita kwa sababu wakati nilifanya test na nikawa niko negative. Nikashindwa, nikasema sasa nataka pia amani, nataka nijue hapa kutakalika namna gani. Ni kwa sababu nikaamua nataka kila mtu sasa atestiwe, ndio nijue kila mtu hali yake, kwa sababu hata mimi ninawajali, namjali Rachel, namjali hata Mercy, Unaona? Hata mama Mwangi si ati tumjali, ni mwanadamu tu namjali. So hiyo ndio sababu nilifanya nini? Hata nitaka nijue yako wapi ndio. Unajua hata nilikuwa nimenunua hizo kits za kutest.
Oh, you want to test people?
The whole family. The whole family.
Na si ungewachukua wapeleke tu hospitali muende mtest.
Juu
What is the
No, ningewachukua lakini unaona mama Mwangi alitoka. Na akasema yeye ameenda wapi? Ameenda hospitali. Kufanya nini? Kupimwa. Lakini hata baada ya kuja hakuongea.
Oh.
Unajua kama amesema ameenda kupimwa, ameenda hospitali na amerudi na haongei. Unaona huyu ni mtu ambaye hata hawezi akakwambia the result.
Na wewe ulienda ukapimwa pia?
Anaweza kataa. Mimi nilienda nikapimwa.
Did you tell her your results?
No, we are not in good terms. So
But results ni vitu tu za kuwekelea kwa meza na unaambia mtu akule.
no, mimi nilimwambia, you know what? Nataka results zako umekuja nazo. Juu mimi hata nimeenda na nimepimwa. Akaanza kusema oh, hapana sijui nini nini nini. Sasa nikaona tena utaanza kelele nyingine usiku. Hatuwezi fanya kelele tena usiku. Hapana. Nikasema wewe sio wewe, lazima nichukue hatua. Wacha nione familia mzima mpaka Masi. Tufanye nini? Tupimwe sote.
Mpaka masi unataka apimwe?
Tukiwa pamoja. Nataka mpaka Masi apimwe. Ndio maana hebu nijue mahali mama Mwangi yako. Juu nimenunua hizo vitu. Ndio wasije wakasema, oh, wewe ulienda juu. Sasa unaona hata nikimuuliza hata niambia wakati nilianza, unajua mambo yake wewe hata wewe. I think by now umemsoma, umemuona.
Na nimejua ni mtu aina gani, I know the kind of pelekanga hivi.
Ukimuuliza hii swali analeta ingine. Vile nyomuuliza sio hivyo anajibu. Mpaka mimi nashindwa ni mwanamke aina gani.
So umenunua kits za kutest HIV?
Lakini yes. In fact hata acha hebu nikulete uzione. Wakati ninampigia tu simu.
We. We. Kuni kumoto.
Unaona? Hizi nimenunua. Kwa sababu ninawajali na ningependa kujua. So ndio maana nikakuita. Kwa sababu
The person you have called did not answer. We have notified them that you tried.
sijui
Unapigia nani?
pigia mama Mwangi, sijui labda kwa ile chama yao ama ni
Oh. Ulikuwa umemwambia that this is your plan?
hajui.
Na kwa nini wewe unajua vizuri baba Mwangi, mimi na mama Mwangi hatupatanangi.
Hakuna mtu ambaye anajua.
Kwa nini uniite na alafu umuite? Si ungeacha tumalize mambo yetu kama hayuko involved?
Hebu wacha tu akuje ili tuwe na uhakika. Unajua uliniambia hizi kits ni kits.
So hizi kit ni za kupima nani na nani na nani?
Hello? Ũhoro waku?
Nĩ mwega mũno Samuel.
Ũthire kũ?
Niĩ ndĩna gũkũ ũguo kwĩ atumia arĩa angĩ.
Okay. Rĩu ndĩ gũkũ mũciĩ na kwĩna ageni moka ĩ. Nĩ ũgũka hanini.
Hena ithe wa Mwangi. Thaa ciothe o ndaima ngathimũ, o ndaima ngathimũ, ndũngĩreka njĩke ũrĩa ndĩreka.
Rĩu na ndĩkĩrĩ gũkũ ndĩ wika rĩ, githĩ tikĩo ndĩrakĩenda ũgĩũke.
Nĩ ageni a kuma kũ? Nĩ ageni a kuma kũ?
Aya tũrutaga nao.
Wĩra-inĩ?
Ĩĩ.
Oh, nĩkĩ marenda?
Maiga magerere o haha ũguo.
Oh.
Ĩĩ.
Ũngĩkĩnjĩrire at least nĩgetha ngĩrugĩre ngahe ageni cai. Rĩu akĩrĩ ũgĩ na ithe wa Mwangi.
Onao
Rĩu no ũgĩe na ageni ũcoke ũkinye ũguo.
matikũnjĩrĩte nĩ maroka.
No nĩ megũgĩgĩeterera na magĩikaikare.
Ĩĩ, no ndũgagĩikare mũno ĩ, tondũ onao makĩrĩ ona ihenya.
Ona ndiraikara. Ndĩ o hau area ti atĩ nyuma kũnene nĩ kaũndũ gwĩkagwo hau nĩho ngũthiĩ.
Ĩĩ.
Reke ngĩtige kwamba gwĩka ũrĩa ndĩragĩka njũke.
Okay. Sawa sawa.
Sawa.
Okay. So, acha akuje.
Unajua mimi na baba na mama Mwangi hatupatanangi, so kila time unamuita, unajua mimi ukiniita ukiniambia uko hapa na uko peke yako, mi wanga na Tina nasema nakuja, lakini mi I know mama Mwangi hanipendi.
Yeah, you know,
Na something else, eh? Umesema umenunua kits. How many kits are they?
These are the four kits.
Four kits. Na ni za nani na nani na nani?
Hapa nataka nipime mimi, nipime Mama Mwangi, na nipime Rachel. Tuko hapa sisi wote.
Okay. And who will conduct this? Because a doctor is always needed kwa kitu kama hii. These are very
Hizi ni vitu za hata kutestia tu ni kwa nyumba.
Oh.
Nilinunua nikaambiwa hizi ni vitu hata unatestia tu kwa nyumba.
Okay.
Hazina complication.
Now, why don't you be wewe ulisema ulienda ukapimwa.
Si ati zina complication. Mimi nilienda nikapimwa.
Okay. Na wakati ulipimwa results zako, okay, si vizuri kutangazia watu, but your confidence is so high. You seem to be having a lot of confidence.
Yeah, I have a lot of confidence kwa sababu nilipoona my status nikasema sasa hata wengine lazima wafanye nini? Wapimwe, kila mtu ajue status yake. Unaona?
Now how is your status?
Na nikaona Eh?
How is your status?
Basi sasa hata tukipima utaona. Unajua naweza nikakwambia useme hapana, wacha tuone.
Unajua kulingana
Inafaa niwaonyeshe example.
kulingana na sheria ya mambo yote ya vipimo, haufai kuwa unaeka wazi vitu vya kama hivi because it's so illegal kukuwa una put vitu waziwazi kule.
I lead by example. Sasa si ati ni kuweka waziwazi. Message ilitokeza. Eh? Na ilipojitokeza kutoka kwa simu ya Steve. Steve alisema alienda akapimwa. Akapatikana ako na nini? Akapatikana ako na ukimwi. Na hata mimi nikiangalia Steve alikuwa marafiki na nani?
Na Rachel.
Na Rachel.
Na wewe uko na uhusiano na Rachel?
Mimi sina uhusiano na Rachel. Lakini Steve ako na uhusiano na nani?
Na Rachel.
Na Mama Mwangi.
Oh, na Mama Mwangi.
Eh.
So ni Mwangi, Mama Mwangi na Rachel na Steve. Hiyo ni sako.
Na Steve. Hiyo ni sako. Sasa
That's why you want to be tested, to nini, to test your people.
That's why I want to test my people. Na unaona sasa kama Steve alikuwa na uhusiano na huyu na alikuwa na ukimwi na ametestiwa ameonekana ako na ukimwi na huyu ni mke wangu. Hmm? So si unaona hata yeye anaweza kuwa labda nilidhani labda amefanya nini? Juu hiyo ndio kitu ilikuja kwangu in my mind. Na nikasema hapana, lazima niende, na nikaenda. But wakati nilifikiria hata nitoka asubuhi nikasema no, these kits lazima nizinunue na nikizinunua nijue kila mtu ako wapi, nijue kila mtu ako namna gani. So si ati maneno na confidentiality na nini, lakini ilijitokeza wazi kwamba pale kuna nini. Unajua lazima ufikirie kama mzee, uone huko mbele unakaa namna gani.
Yes. Yes.
Eh? Lazima niangalie familia yangu nijue sasa kama kuna mmoja ambaye atapatikana ako nayo, sitakosa kusaidia juu kuna madawa za kuweka huyu mtu.
Why don't you be a leading example then? So unataka watu wa mimi, because before you process anything, lazima ukuwe kielelezo kwa jamii. Wewe umesema ulienda ukapimwa.
Yeah.
How can I trust you that ulienda ukapimwa?
Trusting me is this. This kit. Tutapima na wewe hapa. Sitaki kuficha kitu sasa. Eh? Ili wote wajue. Alafu unajua kuna kitu kingine inaitwa ni stigma.
Yeah.
Hmm? Stigma ni mbaya sana.
Yes.
Unaweza kunaona venye hasa nilishtuka mpaka nikaona hapana. Nimeshtuka, nimeanza kufikiria niko nayo. Na sijui kama niko nayo, nitaanza kufa tu polepole. So hiyo stigma ikanifanya sasa sitaki pia nao wawe na stigma. Ni mtu akijua ikuwe ni sawa sawa. Nikijua ako nayo.
But already you want me to be here. Unajua mimi, what if kuna mtu ambaye ako positive, what if nijue ako positive? Unajua mimi naweza jua, ndajua na nione. Why you calling me to test your people?
Unaona, there is one thing.
Kwa nini ungeifanya privately bila kuniinvolve?
Ukikumbuka mzuri sana, niambia nyinyi mnasaidianga nini?
Ya familia.
Familia. Hata ukijua na sasa umekuwa mmoja wa familia hii. Eh? Na nilikwambia mambo si ati itatoka na huko nje, si uliniahidi hiyo?
Yes. Yes.
Eh? Ya kwamba itakuwa itabaki wapi?
Hapa.
Itabaki tu hapa. So ni ile kusaidia, na bado ni njia tu ya kusaidia.
Hata ukijua, eh? Ukijua that mimi sina, huyu ako nayo ama yule ako nayo, unaona sasa mawaidha yako, mawaidha yangu na ile kuongea kuongea, ataona ako na marafiki sio mmoja, hata wewe huko. Unaona?
Okay.
Juu sasa mtu asipoongeleshwa hapo ndio anafanya nini? Hapo ndio labda mtu anakufa tu polepole tu, akilala anajua mimi nimekufa. So anaweza kufa haraka sana akijua ako nayo, akijua ako nayo. Juu hiyo ni kitu inafanya watu wengi sana.
Fanya hivi, tutafanya hivi, Baba Mwangi, I love the confidence that you are having. Can you prove to me that you are, venye tu umenielezea, umeniambia kwamba ulipima na ukajua status yako na umesema tunaweza pima sahi. Me, I want to dare you.
You want to dare me?
I dare you. You do it. Si ndio hii meza na uko na kit?
Yeah.
Na no,
Hapa tutafanyia tu hapa tu tuone venye iko na uone.
Yeah.
Ndio hata hao wengine wakija, si wataiona sasa hapa. Sio ati jana nimeuliza, oh, kelele kelele, sasa ndio hii. Nataka kila mtu kwa hii nyumba tujue iko namna gani.
Will you test yourself ama I conduct it? Unajua
No, you can as well conduct it.
Ama ufungua.
Usiseme ati kuna kitu nimefanya nini?
Yeah. Hebu nione kwanza. Is it?
Ndio.
So guys, it's sealed.
Nani?
It's sealed. Nasema it is sealed. Haijafunguliwa, iko sealed. I'm just confirming, eh? Shakata hiyo. Kit yenyewe ndio hii. And because I don't want to tamper with this vitu, nisaidie na nini? Jasi, hizo nini? Safety gloves zangu hizo.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.